Wapendwa wangu, tena leo ni siku ya kwanza ya tarehe mwezi wa 10 tarehe 8 2008, na tunakaribia tena kusikia neno la Mungu lingine ili likuze maisha yetu kiroho na tuendelee hatua mbele ili siku moja tufikie kiwango cha Yesu Kristo kama vile Biblia inavyotuomba. Na kabla ya mambo yote ninawaalika kwenda pamoja nami katika maombi ya mwanzo ili tushirikiane kwa pamoja. Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba yetu, tumekuja kwako kwa ajili ya neno lako la jioni. Kabla ya mambo yote tunakualika, maana ni wewe mwenyewe ulituwezesha kuwa mbele ya watu wako na mbele ya wana wako ambao wewe uliwanunua katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Baba, tunakualika uje uwe pamoja nasi, yaani Roho wako Mtakatifu atuongoze, atuwezeshe kulitenda neno lako ama kulitamka neno lako na kulisikiliza kama vile upendavyo, ili roho zetu zijengwe na tukue kiroho. Asante Mungu wetu kwa sababu unatuahidi kutangaza neno lako mahali popote na utakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tunakualika sasa, njoo ukae nasi katika muda huu mchache kwa ajili ya neno lako, na tunakubali kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utatuongoza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Jameni, jioni ya leo tuna ujumbe mwingine ambao tumeupata katika neno la Mungu na Roho ametuongoza kufikia mahali ambapo hilo neno lilipo. Neno letu la leo ni kuomba, kufundishwa kuomba. Kuomba, kufundishwa kuomba. Ina maana Mkristo anastahili aombe ili afundishwe namna gani ya kuomba. Na wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo nao walikuwa pamoja na Yesu siku nyingi, wakielekea kwenye maombi, wakielekea milimani na yeye pamoja kuomba. Lakini siku moja wanafunzi wale wa Yesu ambao walikuwa na Yesu, wanamsikiliza, wanamuona, wanashirikiana na yeye katika maombi, walimuomba Yesu awafundishe kuomba. Kwa hiyo hilo ndilo neno letu la jioni ya leo. Tunakwenda kulipata katika kitabu cha Mungu, Luka sura ya 11, Luka sura 11 mstari wa 2 hadi wa 4. Mstari huu ambao tunakwenda kusoma unasema hivi: Akawaambia, msalimu semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo siku hii kwa siku riziki yetu. Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Bwana Yesu atubariki kwa neno hili. Haya maombi Yesu Aliwafundisha wanafunzi wake kutokana na swali ambalo ama kutokana na ombi ambalo walimuomba Yesu awafundishe kuomba. Wanafunzi wake walisema nini? Walifika mbele ya Yesu. Na mstari wa kwanza pale unasema neno hili. Unatuambia kwamba wanafunzi wa Yesu walienda kwa Yesu. Wakamwambia, Bwana, utufundishe na sisi kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Kwa hiyo na sisi tunahitaji utufundishe, wewe kama vile mwalimu wetu, wewe kama vile kiongozi wa roho zetu, tunakuomba utufundishe kuomba kama vile Yohana alivyofanya kwa wanafunzi wake. Yesu sasa ndipo akawafundisha haya masomo ambayo nimetoka kuyasoma. Na neno la kwanza katika kuomba, katika kufundishwa kuomba, ni lazima ujue maombi yako unaielekeza kwa nani. Ndipo Yesu akawaambia, wakati mnaposali ninyi, kitu cha kwanza museme Baba yetu uliye mbinguni. Kwa nini Baba yetu uliye mbinguni? Moja kwa moja Yesu alitaka kuwaelekeza wale wanafunzi wake kwamba wanaye Baba yao aliye mbinguni kupitia yeye Yesu Kristo. Kwa sababu katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema hivi: wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hawakuzaliwa kwa mwili, bali walizaliwa katika damu ama katika kuamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu aliwaelekeza kujua kwamba wamekwisha kuzaliwa na Mungu kupitia kumwamini Yesu Kristo. Na ndivyo Mkristo anapaswa kujua. Wakati Mkristo anapoomba ni lazima ajue kwamba anaelekeza maombi yake kwa yeye aliye juu, Mungu aliye juu. Neno la pili, baada ya kusema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, kujua kwamba Mungu ni baba yake ya yule anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo, baadaye akasema nini? Alisema jina lako wewe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Inafundisha muombaji kwamba wakati anapoomba ni lazima atafute utukufu wa Mungu, sio utukufu wake. Waombaji wengi ambao wanaomba bila kufundishwa mafundisho ya Yesu Kristo, kufundishwa pengine na Roho wa Mungu, wanakwenda kuomba kwa kutafuta utukufu wao, na wanapoomba kwa kutafuta utukufu wao wameenda pembeni na mapenzi ya Mungu, wameenda pembeni na mafundisho ya Yesu. Cha tatu, akawaambia hivi, ufalme wako ufanyike hapa duniani kama vile ulivyo mbinguni. Ufalme wa mbinguni, mtu ambaye anaomba anapaswa kutafuta ufalme wa mbinguni ushuke hapa duniani kama vile vile ulivyo mbinguni. Usibadilishwe hata na mtu mmoja. Ufalme wa mbinguni una amani. Ufalme wa mbinguni una upole. Ufalme wa mbinguni una kiasi. Ufalme wa mbinguni una upendo. Ufalme wa mbinguni una furaha. Kila tendo lililo njema limo katika ufalme wa Mungu. Ndipo sasa wewe ambaye unayejua kuomba, ni lazima ujue kwamba maisha yako ya kuomba lazima pawepo na ufalme wa mbinguni kama vile ulivyo mbinguni. Sio kwamba unataka kuomba kwa kuvuruga wengine. Sio kwamba unataka kuomba Kwa sababu ya kuharibu maisha ya wengine. Sio kwamba unataka kuomba sababu upate ufalme wako, utawale watu, uwafanye kama vile watu wako. Hapana. Ni lazima watu wawe katika ufalme wa mbinguni. Na huo ufalme wa mbinguni, Bwana Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi wake na Wayahudi, akawaambia hivi: mtu asiwaambie ama msitafutie ufalme wa mbinguni huko kule, huko pengine pale, pengine mtu atakuja kuwaita anawaambia kwamba ufalme wa mbinguni unapatikana sehemu fulani. Hapana, ufalme wa mbinguni umo ndani yetu. Ufalme wa mbinguni umo ndani ya Mkristo ambaye anaomba kupitia mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Cha nne akasema hivi: utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyosamea wale wanaotukosea, wale ambao tuna matatizo nao tunawasamea. Mkristo ambaye anajua kuomba ni lazima ajue vile vile kusamehe watu wengine kama vile Mungu alivyomsamehe. Yesu kasema hivi: ikiwa ndugu yako akikukosea na anakuja kwako anakuomba umsamehe, ni lazima umsamehe. Usimpe muda. Usimpe muda. Pengine utakwenda kuhesabu miaka 5 ndipo sasa nitakwenda kusema kanisani, kuhubiri ama kushuhudia kwamba nilikuwa na tatizo na mtu fulani. Umepitisha miaka ni ya nini? Na pengine yule mtu alikuomba msamaha, lakini wewe hukumsamehe, ulingoja miaka ipite, miaka 5 ndipo sasa uje. Kosa ambalo lilifanyika kwa miaka 5 ungali nalo rohoni, umesamea wewe na unasema unaomba. Unaweza kuomba namna gani? Hauwezi kuomba, hauwezi kuitwa muombaji wa kweli. Uko muombaji wa kutafuta maisha yako, sababu pengine hauna maisha. Sasa katika maombi utapata maisha yako, na hayo maombi yako yamekwenda pembeni, yametupwa kabisa, hayatakuwa maombi ambayo Mungu wetu anaweza kuyajibu. Kwa nini? Kwa sababu ulifundishwa kusamehe na ujue kusamehe. Unachunga dhambi mpaka pale utakapoitangaza mbele ya watu wengine, na iliombwa msamaha baada ya siku 2 unaomba msamaha, au nimekukosea unisamehe. Ikiwa umehuzunika, naomba unisamehe. Lakini wewe hukusamehe, unangoja miaka 5. Sasa mzigo ulikuwa nani? Ukikataa kusamehe ndugu yako, wewe mwenyewe hautasamehewa na Mungu. Hata wewe hautasamehewa na Mungu. Neno lingine anasema nini? Baada ya kusamehea watu, kusamea watu na wewe mwingine kusamehewa, kuna neno lingine ambalo linapatikana pale. Linasema nini? Anasema ukisha kutusamehe, sasa ndipo tunaomba riziki yetu ya kila siku. Wewe ambao unajua kwamba unamuomba baba yako ambaye yuko juu, yule ambaye anayeombwa na wanaye hawezi kuwapa nyoka wakati watoto wake wanamuomba samaki. Hawezi kuwapa jiwe wakati wanawake wanamuomba mkate. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Yeye ni Mungu mwenye haki. Anampa mwana wake kile ambacho anakiomba. Huyo anasema hivi: baada ya kusamehewa, baada ya kujua mnaomba ufalme wa Mungu uwe hapa, baada ya kuhitaji utukufu wa Mungu uonekane, baada ya kujua kwamba yeye ndiye baba yenu na mlifanywa kuwa wana kupitia damu ya Yesu Kristo, sasa mnamuomba utupe riziki yetu ya kila siku. Yaani kila siku mahitaji yako yawe yamepatikana. Usiwe mtu wa kukosa hitaji yako. Sababu gani? Sababu unatimiza mapenzi ya Mungu. Sababu ufalme wa Mungu umekuwa ndani yako. Sababu wewe mwenyewe unajua unamuomba Mungu aliye juu. Sababu wewe mwenyewe unasamehe watu na unasamehewa vile vile wewe kama vile unavyokosa kwa wengine. Kwa hiyo riziki yako itakwenda kupatikana kwa sababu unajua namna ya kuomba. Lakini usipojua hatua zote hizi 5 katika maombi yako, Maombi yako itakuwa ni ile ambayo wengine wanaita kisirimba. Kisirimba ni sehemu ambayo watu wanacheza cheza, wanaburudika. Haijawa katika neno la Mungu. Kisirimba mulugha ya Kibembe tunaita esirimba. Kisirimba ni neno ambalo halina maana, na ndio vile maombi yako itakwenda kuwa. Ndio vile maombi yako itakwenda kuwa. Itakuwa maombi ya kuchezesha watu, lakini ndani uzima wa Mungu, roho wa Mungu hayumo ndani. Hata kuwepo unaweza kusema hi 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 hi, hakuna kitu ndugu yangu. Ni mwili huo. Ni mwili huo. Kwa hiyo Mkristo ni lazima aombe kufunzwa kuomba. Mkristo lazima ajue namna gani ya kuomba. Hatua za kuomba tano lazima ziwe katika maisha yako ya kiroho. Na yatakapokuwa katika maisha yako ya kiroho, twende sasa katika kuomba. Tutaomba na Mungu wetu atajaza riziki zetu, atajaza mahitaji yetu, naye atatubariki, na hata tutajenga ufalme wa Mungu katika ulimwengu huu. Utakuwa kama vile ulivyo mbinguni, hautakuwa na tofauti. Lakini utakwenda kukuta muombaji anaomba kwa sababu hana ufalme wa mbinguni pale alipo, kama vile ulivyo mbinguni. Utamwona kazi yake ni kucheza tu. Kazi yake ni kufanya nini? Ni kuomba tofauti na mapenzi ya Mungu. Na anapotabiri, anatabiri vitu ambavyo havipatani na neno la Mungu. Mungu wetu hatakubali. Mungu wetu hatakubali. Kwa hiyo jioni ya leo ninakukumbusha neno la Mungu ili likuelekeze katika kuomba vizuri, ili likuelekeze namna gani unaweza ukamuombe Mungu aliye hai. Lazima ujue kwamba yeye ndiye aliye juu, juu yake hakuna mwingine. Pengine wewe ni muombaji ambao unatafuta kupanda zaidi, kuwa juu ya Mungu aliye hai, utaangushwa. Shetani alipanda, shetani alitaka kupanda, lakini aliangushwa chini kabisa, na mahali pake hapakuonekana mbinguni. Na wewe vile vile utakapojipandisha katika maombi yako, utukufu wa Mungu unauchukua wewe pahali ya kurudisha kwa Mungu, Mungu atakuvunja. Mungu atakupasua tumbo sawa sawa alivyopasua tumbo ya Herode. Bwana akuhurumie sana, na Bwana akusaidie kujua hatua tano za Mkristo kuomba. Yesu alifundisha wanafunzi wake hatua tano za kufundisha, za kuomba. Hatua ya kwanza ni kujua kwamba unamwelekeza maombi Baba aliye juu. Hatua ya pili ni kutafuta utukufu wa Mungu upate kuonekana. Jina la Mungu lipate utukufu zaidi kuliko jina lako. Hatua ya tatu ni kutafuta ufalme wa mbinguni, vile ulivyo mbinguni ushuke hapa nao, ili upate kutenda kazi sawa sawa na mapenzi yake. Na cha nne, usamehe wanaokukosea, sababu utakaposamehe wanaokukosea nawe vile vile utasamehewa, na usiposamehe wengine, na Baba wa mbinguni hatakusamehe. Hatua ya tano ni hitaji zako, riziki yako utaipata kila siku kwa Mungu aliye juu, kwa sababu umetimiza mapenzi yake. Bwana Yesu atubariki jioni ya leo, ili neno hili litusaidie kuendelea katika maisha yetu ya kuomba, ili litukuze katika maisha yetu ya kuomba. Tuwe waombaji ambao wanajua namna gani tunaweza kuomba kwa Mungu wetu. Asante, na Bwana Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.